Wahenga wanasema tembea uone, na leo Talanta tumekuja kujionea kilichopo katika shule ya RIDHWAA iliyopo Kinondoni, na lengo kubwa ni kujifunza. Kama kawaida, Talanta tunakuwa na vipengele vyetu, mdahalo, mafunzo kwa vitendo. Sipo peke yangu, nipo na mwenzangu Joba Maijibe.
Imependeza sana kuwepo hapa katika shule hii ya kupendeza kweli, wanafunzi wakiwa na tabasamu taanusi usoni kwao. RIDHWAA Seminari, sehemu pekee ambapo wanafunzi hawa wanakwenda kutuonesha namna gani wao wana vipawa. Inapendeza eh? Basi leo hii tunakwenda kujadili jambo moja tu. Katika kipindi kile tukiwa tunasoma hapa na pale, ikiwepo mjadala kwamba nikimaliza kidato cha 4 niende kidato cha 5 na cha 6 au niende vyuo vya kati. Kwa upande wangu mimi bana, nikaamua niende zangu vyuo vya kati pale, nikapiga piga, baadaye nikachomoka nikaenda chuo kikuu, nikafanya mambo mengine, nikapata shahada yangu na mambo mengine yakawa yameendelea huko. Lakini mwenzangu Frola Ngailo yeye akaamua, bwana, wazazi wako wewe bado mdogo, wewe unatakiwa upite kidato cha 5 na cha 6 alafu ndo mambo mengine yaendelee. Sasa unaelewa jambo gani limekaa namna hiyo? Leo tutakwenda kujadili, je, ni sahihi, kipi ni sahihi kwa mwanafunzi anapomaliza kidato cha 4 moja kwa moja aende vyuo vya kati au kidato cha 4 na kidato cha 5 na cha 6. Mimi sio mzungumzaji sana. Jina langu ni Njoba Mwejibe, mwenzangu ni Frola Ngailo katika kipindi hiki. Sasa tusiozungumzaji mno, kijiti cha kwako mwenyekiti.
Ni siku adhimu na siku nzuri ambayo tumetembelewa leo na wenzetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu katika kipindi hichi cha Talanta. Na leo wamefika hapa na kutusikiliza. Na leo ni mdahalo ambao utahusisha mada ifuatayo. Je, mwanafunzi akimaliza elimu ya kidato cha 4 ni sahihi kujiunga na kidato cha 5 na cha 6 au kujiunga na vyuo vya kati? Kwa jina naitwa Muhammad Ali Yahya, ni mwanafunzi wa RIDHWAA Seminari kidato cha 6 mchepuo wa HGE, na mimi leo ndio mwenyekiti wako katika mdahalo huu kukuongozea huu mdahalo. Pia tunao makatibu wetu, tunaye Salim Matar ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha 6 mchepuo wa HGL, ambaye yeye atakuwa ni kiongozi ambao atakuwa kazi yake ni kunukuu upande unaochangia au unaounga mkono mada. Lakini pia ninaye katibu wa pili anaitwa Safia Abdul, ni mwanafunzi wa kidato cha 5 mchepuo wa HGE, naye ni katibu wa pili ambaye atakuwa anaungana na watu wanaosema kwamba ni bora mwanafunzi atakayemaliza kidato cha 4 ajiunge na elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Lakini pasina kusahau tunaye mtunza muda wetu ambaye anaitwa Adam Thabit. Pasina kusahau jaji atakayetoa hukumu baada ya kusikiliza malumbano haya ya hoja, Ismail Rubea. Pasina kupoteza muda, nianze kuruhusu na nipende kumtambulisha mtu atakayekuja kuielezea hiyo mada itakayoongelewa. Karibu kaka Baraka Mkubila.
Nipo hapa mbele yenu kuelezea mdahalo wetu unahusiana kwamba unasema kwamba je, ni kipi sahihi baada ya mwanafunzi kumaliza elimu ya kidato cha 4 kujiunga na elimu ya kidato cha 5 na 6 au vyuo vya kati? Kwa kwanza na kuzungumzia elimu ya kidato cha 5 na 6 kwamba elimu ya kidato cha 5 na 6 ni elimu ambayo mwanafunzi anaanza kuisoma baada ya kupata credit au alama zitakazomsaidia yeye kujiunga na kidato cha 5 na 6 katika michepuo mbalimbali, mfano HKL, HGK, PCB, CBG na combination nyingine. Lakini pia vyuo vya kati ni kwamba mwanafunzi anapata credit ambazo zitamsaidia yeye kwenda kusoma elimu ya kati, elimu ya vyuo vya kati, mfano stashahada walimu, stashahada ya ufundi na stashahada nyingine. Hii ni baada ya kumaliza elimu yake kidato cha 4. Asanteni.
Na baada ya kupata ufafanuzi wa mada itakayokwenda kuongelewa, pasina kupoteza muda, pia nipate kutoa maelekezo mafupi kwa watakaokuja hapa mbele Na kutoa hoja zao. Mdahalo wetu utakuwa una masharti yake maalum. Kila mzungumzaji atakuwa anatumia dakika 2 kuzungumza hoja yake. Lakini pia kwa kuwa tumeambiwa utumiaji wa lugha utakuwa ni lugha adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo katika utumiaji huu wa lugha adhimu ya Kiswahili, basi hatutoruhusu, wazungu wanaita code switching na code mixing, kwamba hatutoruhusu uchangiaji wa lugha mbili tofauti katika maelezo yako. Chunga muda, chunga maneno yako. Maksi zitakatwa kwa kila atakaye kuwa hazingatii muda na lugha itakayotumika. Pasina kupoteza muda, nianze na upande ambao unaungana na kuunga mkono mada kwa kumkaribisha msemaji wa kwanza akaribie hapa na kutueleza hoja yake.
Nimesimama hapa mbele yenu katika mdahalo wa kuunga mkono wanaokwenda kidato cha tano na cha sita. Hoja yangu ya kwanza ni humjenga mwanafunzi kimaadili zaidi. Mwanafunzi atakayemaliza kidato cha nne na kwenda kidato cha tano na cha sita atakuwa chini ya usimamizi mkubwa wa kimaadili tofauti na atakayekwenda chuo cha kati. Sio kwamba vyuo vya kati hakuna usimamizi wa kimaadili, lakini katika elimu ya kidato cha tano na cha sita kuna usimamizi mkubwa wa kimaadili kati ya walimu na wazazi. Kwani kutokana na utandawazi wa hivi sasa kuna vijana wengi huharibika kutokana na maendeleo ya science na teknolojia. Inawapelekea unakuta wanafunzi wengi kuingia katika mambo ya mitandao ya kijamii, TikTok, FB, Instagram na mitandao mingine. Lakini unapokuja kidato cha tano na cha sita utakuwa chini ya usimamizi wa walimu ambao watakujenga kimaadili. Vile vitu vyote wanaweza wakavidhibiti, hata kama nyumbani kwenu itakuwa yani upo una uhuru huo, lakini walimu watajitahidi kudhibiti kutokana na wewe mwenyewe utakuwa na mambo mengi, una vitu vingi vya kusoma ili kufanya mtihani wako wa taifa, kwa sababu tofauti na vyuo vya kati wana ushindani mdogo wa kimasomo ukitofautisha kidato cha nne na cha sita. Wana mtihani mkubwa wa taifa, kuna vitu hautaruhusiwa kufanya shuleni, haitakiwi ufanye. Maana yake utakapofanya itakutoa ndani ya mfumo wa shule. Lakini kwenye vyuo vya kati mwanafunzi ana uhuru wa kufanya anachokihitaji yeye, kwa sababu huwa na usimamizi mdogo sana wa wale walimu, kwa sababu wanaamini pale mwanafunzi amekuwa na ana uwezo wa kufanya kile anachokihitaji kutokana na umri wake, hata kama ni umri wake mdogo, lakini wana usimamizi mdogo sana katika malezi ya watoto. Hivyo basi, kwa mwanafunzi aliyemaliza kidato cha nne ni vizuri kwenda kidato cha tano na cha sita kuliko kwenda katika vyuo vya kati.
Niweze sasa kukaribisha kundi la pili linalounga mkono mada kwa kusema ni bora mwanafunzi atakayemaliza elimu yake ya kidato cha 4 basi ajiunge moja kwa moja na vyuo vya kati. Karibuni.
Mimi natokea kambi inayosapoti kujiunga katika vyuo vya kati kwa hoja zifuatazo. Hoja mojawapo, vyuo vya kati husaidia kuandaa vijana katika maisha ya kujitegemea na kujisimamia zaidi. Kama tunavyojua, vyuo vya kati hakuna usimamizi sawa na kidato cha tano na cha sita. Katika vyuo vya kati wanafunzi huachiwa kazi na walimu wao na hujisimamia wenyewe na hujisimamia katika kutafuta material tofauti tofauti. Tofauti na katika kidato cha tano na cha sita. Katika kidato cha tano na cha sita wanafunzi husimamiwa katika uvaaji wao, masomo yao, jinsi ya kuishi na kila kitu katika mambo yao ya shule. Lakini katika vyuo vya kati mwanafunzi anaweza kujisimamia na kujitegemea katika kila kitu kinachohusiana na maisha yake ya shule na maisha yake binafsi. Hivyo basi mwanafunzi yote aliyemaliza kidato cha nne itamuia uzuri zaidi kujiunga na vyuo vya kati ili aweze kupevuka mapema na kuweza kukabiliana na maisha ya sasa. Je, nyie hamuoni kama kuna umuhimu wa kujiunga na vyuo vya kati? Asanteni.
Na pasi na kupoteza muda, nianze kwa kualika tena.
Na mimi niko upande ambao unaunga mkono hoja inayosema kwamba ni bora na ni sahihi kwa mwanafunzi ambaye atakayehitimu kidato cha 4 kwenda moja kwa moja kujiunga na kidato cha 5 na cha 6, kwa hoja yangu inayosema kwamba Kidato cha tano na cha sita hutoa nafasi ya kujifunza masomo maalum zaidi kama vile sayansi, biashara na sanaa ambayo yatamwezesha mwanafunzi kufuzu kwa fani maalumu huko baadaye. Ni rahisi kwa mwanafunzi ambaye amejiunga na kidato cha tano na cha sita atasomea michepuo tofauti kutokana na taaluma ya sayansi, biashara pamoja na sanaa. Atasomea michepuo mbalimbali kutokana na hizo taaluma tatu, na hiyo itamwezesha pindi ambapo atahitimu kidato cha tano na cha sita na kwenda kujiunga na vyuo vikuu kusomea shahada yake, itamwezesha kwenda kusomea kozi mbalimbali. Mfano mzuri ni mwanafunzi ambaye atasomea mchepuo wa EGM ambayo ni biashara. Atakapohitimu kidato chake cha tano na cha sita akaenda kujiunga na chuo kikuu, inampa nafasi kubwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuchagua na kusomea kozi mbalimbali. Mfano, anaweza akaenda kusomea kozi za biashara kwa sababu amesoma uchumi. Anaweza akaenda kusomea kozi za jiografia, mambo ya mazingira, mambo ya ualimu kwa sababu amesomea jiografia. Anaweza akaenda kusomea mambo ya takwimu ambayo kwa sababu amesomea hesabu. Kwa hiyo hiyo inampa uwezo na nafasi kubwa ya kusomea kozi mbalimbali ukimlinganisha na yule ambaye yeye amehitimu kidato cha nne na moja kwa moja ameenda kusomea kozi maalum vyuo vya kati. Lakini huyu ambaye amehitimu kidato cha tano na cha sita ana uwezo mkubwa na nafasi kubwa ya kusomea kozi mbalimbali, na hiyo itamuongezea maarifa na ujuzi na kufuzu kwa fani fulani, na inaweza ikamfanya aweze kuja kuwa na taaluma fulani maalum huko mbeleni. Asante.
Nikaribishe upande wa pili, aje msemaji wa pili.
Mimi nasema ni sahihi kwa mwanafunzi ambaye aliyomaliza kidato cha 4 kujiunga na vyuo vya kati kwa hoja kuu inayosema mwanafunzi ambaye amejiunga na vyuo vya kati inamsaidia kujifunza kwa vitendo zaidi. Hapa tunaona wanafunzi wengi ambao wanajiunga vyuo vya kati, kwa mfano chuo cha VETA ambapo anachukua kozi tofauti tofauti. Kwa mfano anaweza akachukua kozi ya udereva, anafanya vitendo. Anayechukua kuhusu mambo ya umeme, kuhusu mambo ya tofauti tofauti, anachukua, yani anafanya vitendo kuliko mwanafunzi ambaye yupo form 5 na form 6 kule ambapo anasoma tu darasani kwa kuchukua nukuu za mwalimu, kufanya mazoezi bila ya kufanya matendo ambayo yanaweza kumjengea umahiri wa iko kitu ambacho nini ambacho anachokisomea katika hiyo nini yake kozi yake, katika hiyo nini mchepuo wake. Kwa mfano anaweza kusema yeye anasomea CBG, anataka awe na famasia. Huyu mwanafunzi hana vile ile yani kufanya vitendo zaidi ili kuwa mahiri katika mambo ya madawa ukilinganisha na ambaye anayechukua nini anayeenda nini vyuo vya kati. Asanteni.
Nimkaribishe sasa msemaji wa tatu kutokea upande wa kwanza.
Mimi natoka upande ambao unasapoti mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 kuendelea na kidato cha 5 na cha 6. Kwa sababu mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 akijiunga na cha 5 na cha 6, wale wanaosoma kidato cha 5 na cha 6 wanakuwa na uelewa mkubwa sana wa mambo, kwa sababu elimu yao ya kidato cha 5 na cha 6 ina changamoto nyingi na ni ngumu pia. Kwa hiyo hiyo inamkuza mwanafunzi kiakili, anakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri mambo na kutatua kutokana na masomo ambayo anasoma yanakuwa tayari ashamkuza kiakili. Pia mwanafunzi anayepita kidato cha 5 na cha 6 anakuwa na uelewa mkubwa sana wa mambo, kwa sababu yanamsaidia atakapofika mbele katika elimu nyingine, anakuwa tayari yeye ashakuwa amejaza mambo mengi kichwani, tofauti na yule ambaye anaruka tu, anatoka kidato cha 4 labda yeye ameamua kupita njia ya kwenda vyuo vya kati. Kuna vitu vingi huwa anavikosa hapo, na wengi tunawasikia huwa wanalalamika kabisa, akifika kule anasema mambo magumu kwa sababu anakuwa hajaanza kuyazoea. Lakini yule anayepita kidato cha 5 na cha 6 anakuwa ashazoea yale mambo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba kupita kidato cha 5 na cha 6 Ni bora kuliko kutoka kidato cha 4 kwenda vyuo vya kati. Asanteni.
Nikaribishe upande wa pili.
Naunga mkono kwenda vyuo vya kati. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mwanafunzi anapotoka kidato cha 4 na kwenda kujiunga vyuo vya kati, anakuwa anaendeleza kipaji alichonacho. Kwa sasa hivi tunaona mwanafunzi anapokuwa katika kidato cha kwanza hadi cha 4, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana chini ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imeanzisha mtaala mpya wa elimu ya amali. Hii elimu ya amali ni ipi? Kwamba wanafunzi sasa hivi wanapokuwa mashuleni wanafundishwa kuhusiana na mambo ya ufundi. Kwa hiyo mwanafunzi anapotoka hapa anakuwa ana ujuzi fulani. Kwa hiyo akitoka pale kidato cha 4 na kwenda kujiunga na elimu ya chuo cha kati, anaendeleza kile kipaji alichonacho. Tofauti na mwanafunzi akitoka hapa na kwenda kujiunga na kidato cha 5 na cha 6, atakuwa amekwenda kupoteza muda wake, kwa sababu kile kipaji anaweza akakiua, kwa kuwa pale hakuna matendo anayofundishwa isipokuwa anafundishwa kwa nadharia. Kwa hiyo anapokwenda lakini kujiunga na kidato cha na kwenda kujiunga na chuo cha vyuo vya kati, huyu mwanafunzi anafundishwa kwa vitendo na anafanya kile kipaji chake kinazidi kukua. Na kipaji sio kwamba ufundi tu, kuna uchoraji na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo mwanafunzi anapokwenda kujiunga na chuo cha kati anakiendeleza kile kipaji chake na ni rahisi hata yeye mwenyewe kujiajiri, tofauti na yule mwanafunzi anayemaliza kidato cha 5 na cha 6 anasubiri kuajiriwa kwa sababu hana ujuzi wowote ule. Lakini huyu mwanafunzi anayepitia hapa anakuwa na ujuzi tofauti tofauti kutokana na yeye ameshakuwa mzoefu kwa vile vitu anavyofanya, tofauti na mwanafunzi aliyopitia kidato cha 5 na cha 6 amesoma vitu vingi kwa nadharia tofauti na vitendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza hoja yangu.
Basi nichukue nafasi hii kutoa nafasi ya maswali.
Swali langu nilikuwa namuuliza yule pale dada ambaye alisema mwanafunzi anamaliza kidato cha 5 na cha 6 anakuwa na soko kubwa la ajira. Swali langu ni je, mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 5 na cha 6 ni sahihi kuajiriwa?
Swali limesikika kwamba mmesema aliyemaliza kidato cha 5 na cha 6 ni rahisi kuajiriwa. Kwa aliyemaliza kidato cha 5 na cha 6, je, ana haki ya kuajiriwa kipindi kile kwa elimu aliyoisoma? Swali lijibiwe.
Naomba nimjibu Shakulu aliyeuliza kwamba ni je, ni sahihi kwa mwanafunzi aliyemaliza kidato cha tano na cha sita kuajiriwa? Kwanza ni sahihi, inategemea taaluma yake aliyoisoma inamruhusu kuajiriwa na hicho kitu. Na moja. Mbili, tunaposema soko la ajira tunamaanisha atakapomaliza advance, atakapomaliza kidato cha tano na cha sita, atapokwenda chuo ana uwanja mpana wa kuajiriwa vile vile, kwa sababu mtu huwezi ukamfananisha mtu aliyepitia college na aliyepitia kidato cha tano na cha sita kwa ufahamu na uelewa. Haijalishi kwamba yule ameenda kusomea nini kwa muda gani wala huyu ameenda kusomea nini kwa muda gani, lakini watu wanaamini mwanafunzi aliyepitia kidato cha tano na cha sita ana uelewa mkubwa.
Asante kwa kujibu swali, na tumefunga mlango wa maswali. Naomba tukae kimya. Unaweza ukaliponza kundi lako kwa kupunguziwa maksi, sababu unafanya unachokiamua wewe. Tumefunga mlango wa maswali na sasa nimuombe jaji wa malumbano haya aje mbele hapa atutajie ni nani ameibuka mshindi katika mdahalo huu. Na kuomba jaji.
Nilikuwa jaji wa mdahalo huu na tunasema dunia yetu Kiswahili chetu. Mimi si mlumbi wa walumbi, lakini natondoa utondozi na kusema kwa fusuli. Hivyo tumezingatia matumizi ya lugha adhimu ya Kiswahili katika mdahalo. Miongoni mwa makosa ambayo yalijitokeza kwa wingi mno ni namna ya kuyataja yale masomo, kwa mfano geography, history na mathematics. Tunasema jiografia, historia na hisabati. Sivyo ama ndivyo? Awi. Asanteni sana. Na hapa katika kitabu changu alama zilizokuwepo, nikianza na wanaounga mkono watu wanaohitaji kwenda vyuo vya kati, wao wamejipatia alama 83 kati ya 100. Tuwapigeni makofi tafadhali. Waliokuwa wanaunga mkono kwenda kidato cha 5 na cha 6, wao wamejipatia alama 88 kati ya 100. Makofi mengi tafadhali.
Asante sana mwenyekiti.
Kwa kutupa marejesho ya mdahalo huu, na mshindi ni aliyosema kwamba inafaa mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 basi moja kwa moja ajiunge na elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Nipende kuchukua nafasi hii adhimu kumkaribisha mwalimu wa nidhamu wa shule ya sekondari RIDHWAA, Mwalimu Abdulrazak, aje atufungie mdahalo huu kwa namna ambaye ameiweka yeye sawia.
Good morning. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nina hoja zangu ambazo nitazisimamisha na ninaomba wanafunzi mnielewe wa kambi zote mbili kwamba ni njia ipi sahihi kwa mwanafunzi kuendelea na vyuo vya kati au kuendelea na kidato cha tano na cha sita. Hakuna jibu lililo sahihi au lisilo sahihi kwamba eti njia ya kidato cha tano na cha sita ni sahihi kuliko njia ya kwenda vyuo vya kati baada ya kumaliza form 4. Wote mpo sahihi. Hoja yangu ya kwanza ni uwezo wa kifedha. Uwezo wa kifedha kwamba wazazi ambao watashirikiana kwa pamoja na walezi ambao watashirikiana kwa pamoja kumsomesha mtoto ambaye atahitaji kwenda kidato cha tano na cha sita au kuendelea na elimu ya vyuo vya kati, wanapaswa kuelewa kwamba hapa kuna gharama lazima zitatumika. Kote yatahusika malipo, iwe ni vyuo vya serikali, vyuo vya kati, au iwe ni shule ya binafsi au shule ya serikali kwa kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo kwa hoja hiyo watu wajua kwamba kote watakutana swala zima la kulipia gharama za masomo kwa mtoto ambaye amechagua kwenda kidato cha tano na cha sita au kuelekea vyuo vya kati. Lakini nukta yangu ya pili, malengo ya mwanafunzi mwenyewe. Kama mwanafunzi yeye binafsi kwa moyo wake na akili yake vikubaliane ya kwamba anatakiwa kwenda ngazi ipi kwa kuzingatia vipaji vyake, lakini vile vile kwa kuzingatia wapi anapaweza. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa ameweza kafanya tafiti kwamba mimi kwa uwezo wangu, kwa alama nilizopata, nikienda kidato cha tano na cha sita nitafika kwenye level fulani au hatua fulani, lakini nikimaliza kidato cha nne kwa kuelekea huku vyuo vya kati, kwamba kule patanisaidia zaidi. Kwa hiyo inategemea na malengo ya mwanafunzi kwa kuweza kuchagua au kufanya chaguzi katika njia hizi mbili. Tukiangalia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya uwekezaji wa nguvu sana katika hizi njia zote mbili ambazo nyinyi mlikuwa mmeingia katika mdahalo. Ukiangalia serikali ya mama imefanya uwekezaji katika kidato cha tano na cha sita kwa kuboresha shule za zamani zile ambazo zilikuwa zinaonekana labda pengine zimechoka choka, wamefanya maboresho, wamewekeza katika hiyo miradi, lakini vile vile kwa kujenga shule mpya ambazo zitawezesha wanafunzi kuwadahili au kuwasajili katika hizi shule ili waweze kuendelea na kidato cha tano na cha sita.
TBC1, TBC1. Mtazamaji wa TBC1, bado tupo RIDHWAA, tupo kujifunza, na sasa tunaelekea kwenye kipengele cha maswali na majibu. Mmemwona wapi Njoba jamani? Naona kama kakimbia. Njoba uko wapi?
Haya, kama ilivyokuwa vyema, mimi ninakuja kama hivyo, yani mdogo mdogo.
Ulijificha wapi? Au umeona madini yaliyotolewa?
Maswali na majibu. Madini bana wamejipanga vizuri na nimependa sana namna ambavyo wamekuwa na kiu ya kuuliza maswali.
Lakini kuna kitu nimejifunza jinsi mdahalo wao walivyouendesha.
Umemwona mwenyekiti?
Wametoa hoja na upande wa pili wakatoa hoja, alafu baadaye wakaja maswali.
Maswali.
Yaani inaonyesha kuwa wana kumbukumbu. Mtu fulani alizungumza kitu hichi, mimi unaweza hivyo?
Aliuliza fulani. Mimi tena si unajua tena mambo yangu yale. Sishindwi.
Jaribu basi.
Nipige kama nani?
Kama mwenyekiti, nakupa dakika 2.
Nakupa sekunde 15.
Moja.
Basi vizuri sana, imependeza kweli. Nashukuru sana kwa namna ambavyo wanafunzi hapa wamejipanga, wamejenga hoja namna moja nyingine, na mwisho wa siku mwalimu amekuja amesakafia. Sasa tupo vizuri. Maana umeona kwamba uwekezaji umefanyika. Ukitaka unaenda kidato cha 5 na 6 unaingia chuo kikuu kule, ukitaka unaingia vyuo vya kati, kwa sababu nakumbuka hata kipindi sisi tunakuwa, unafahamu wazazi wetu na moja nyingine wamemaliza tu pale, wanaingia vyuo vya kati moja kwa moja.
Wewe tu. Ndio.
Umetuwezesha sisi wenyewe tumesoma na mambo mengine.
Wengine tunaenda kule form 5 kule kidato cha 5.
Wengine wanaenda kidato cha 5. Sasa tusipoteze muda.
Nianze kwa kuuliza maswali au tunaenda kwa wanafunzi?
Unataka kuniuliza mimi swali?
Au nianze na wanafunzi?
Wewe anza na wanafunzi.
Nianze na wanafunzi eh?
Au unataka uanze wewe, unaonaje? Uanze na mimi uanze.
Nianze na wanafunzi kwa sababu tumekuja kwa ajili yao na wamesema wamejipanga, na sio kujipanga, wamejidhatiti. Sasa tuanze na wao moja kwa moja.
Kwa hiyo hapa tunagawana, wewe unaenda kwa huku na mimi naenda huko.
Mimi naenda huku.
Hapana.
Hutaki? Basi nitabaki huku boyzini. Haya.
Kishingo upande.
Eti kishinga upande.
Mtazamaji, tuende kwenye maswali na majibu.
Haya, mimi naanza moja kwa moja na maswali. Kidato cha tano mpo wapi? Kidato cha tano. Mmesema kuna HKL, kuna mmechanganyika eh? Wewe kidato cha ngapi?
Cha 6.
Aha, safi sana, kidato cha sita. Wewe cha ngapi?
Cha pili.
Aha, safi kabisa. Niko na swali moja. Mwaka mpya wa bajeti kwa taifa letu la Tanzania unaanza mwezi wa ngapi? Unaweza ukasimama?
Unaanza mwezi wa 7 tarehe 1 mwezi wa 7 na unaisha tarehe 31 mwezi wa 6.
Makofi tafadhali kwake. Ninazunguka duniani kote kote, anazunguka lakini bado nipo kwenye kona tu. Ni nini hicho?
Huko kwanza.
Ehe.
Jibu langu ni jua.
Jua. Ehe, mwingine?
Najibu swali ambalo limeulizwa, jibu langu nitasema ni herufi C.
Herufi C. Aya, wa mwisho.
Na jibu la swali ulilouliza ni TBC.
Oh, TBC eh? Ah, amehitaji TBC eh?
Haya, nani alikuwa anataka kujaribu?
Aya, huyo wa mwisho anatoa jibu mwenyewe sasa.
Jibu langu ni anga.
Anga. Amejaribu. Basi nitoe majibu mie eh? Tumwahi kutuma barua. Ile stamp inakaa sehemu gani? Kwenye kona. Ukiituma popote pale, unazunguka duniani pote, si ndio? Nakosea mwalimu, si ndio? Tuko sahihi? Barua ukiituma popote pale, stamp itabaki pale pale kwenye kona, hata kama itazunguka kusini, magharibi, kaskazini pamoja na wapi na kusini. Nauliza swali la mwisho, napatia kijiti Frola. Kipo mbele yangu lakini hakionekani. Yani kipo mbele yangu kabisa hivi, yani hivi nasoma nini yani nafanya, lakini hakionekani, yani sikioni, yani kipo mbele lakini hakionekani. Nini? Nataka kujaribu nani eh?
Malengo.
Malengo. Wao, tumpigie makofi. Nikuachie kijiti hiki au niendelee kidogo?
Unaendelea au ngoja, nataka kuuliza swali.
Niendelee la mwisho. Uniulize mimi?
Niulize swali kwa wanafunzi.
Aha, basi sawa. Uliza swali.
Haya. Nitachagua yoyote. Mimi sisubiri mtu anyoshe mkono. Baba Juma ana watoto watatu. Kuna 6 na 5. Je, mtoto wa tatu anaitwa nani? Njoo hapa, naomba mic. Nichagulie.
Umesema yoyote eh?
Tunaanzia huku.
Mbona hivyo wewe?
Tunaanzia huku kwanza, afu tutarudi na maana yangu.
Haya, sawa.
Tuanzie huko.
Jibu lake ni Juma.
Mwingine? Jamani, mwingine ambaye anajibu tofauti na huyu.
Haya.
Jibu mtoto wa tatu atakuwa ni 4.
Jamani, mtoto wa tatu ni Juma jamani. Jamani, baba, sikilizeni swali kwa makini. Baba Juma ana watoto wangapi? Mtoto wa kwanza anaitwa nani? 6. Mtoto wa pili? Si mtoto wa tatu ni Juma ambaye ni ndo Baba Juma jamani. Haya. Amepata, ndio amepata. Haya, mpigieni basi makofi. Jamani. Nilikukatisha tamaa.
Ni nne jamani, haiwezekani.
Pole. Haya, vita vya Mau Mau vilifanyika wapi?
Kenya.
Jamani, kumbe tupe historia.
Nikutafsirie kidogo. Mzungu arudi kwao, mzungu arudi Ulaya, Mwafrika abaki ona uhuru.
Tunyoshe, nyosha vizuri, ongea vizuri.
Mau Mau, mzungu arudi Ulaya, Mwafrika apate uhuru.
Mzungu arudi Ulaya, Mwafrika Njwaba, unaijua hiyo?
Ulaya.
Mzungu arudi Ulaya, Mwafrika apate uhuru.
Mau Mau. Si ndio?
Nini?
Mau Mau, si ndio?
Nikajua Mau Mau.
Ehe.
Swali langu nataka niulize kitu nauliza jambo moja. Kabla ya mlima Everest kugunduliwa, upi ulikuwa ni mlima mrefu duniani? Assalamu alaikum.
Salam.
Ulikuwa ni mlima gani?
Mountain Kilimanjaro.
Mlima Kilimanjaro. Wanakufahamu kama jina nani?
Suhur.
Ehe. Unaitwa nani?
Naitwa Sami Firsdin.
Ehe. Unataka ujaribu? Ehe.
Mount Atlas.
Mount Atlas. Maswali yangu yamekaaje? Hey, safi kabisa. Wanakufahamu kama nani? Karibu, njoo njoo njoo. Safi. Anavyotabasamu anamaanisha kabisa anaweza jibu eh. Tumpigie makofi kabisa kabisa. Jibu, jibu haya.
Mlima Everest huo.
Amesemaje?
Mlima Everest.
Tumpigie makofi, amepatie. Ndiyo. Kabla ya mlima Everest kugunduliwa kama mlima mrefu duniani, mlima mrefu duniani ulikuwa ni huo huo Mountain nini? Everest, hata kama ulikuwa bado hujagunduliwa. Sisi ndo wakali wa hizo kazi. Sasa unajua tunaondokaje? Hatutakiwi kuondoka kinyonge.
Ndio.
Kwa sababu ni kipindi cha maswali na majibu.
na
Tunamaliza hivi. Ndege ilidondoka katika mpaka wa Canada na Marekani. Manusura walizikwa sehemu gani?
Manusura hawazikwi kwa sababu bado hawajafa.
Basi Mwenyezi Mungu atujalie sisi sote tunapopata masaibu ya hapa na pale tuendelee kunusurika na tuwe vyema kweli kweli. Wanafunzi hawa wana uwezo wa kujenga hoja, wanajibu maswali na wakiwa na bashasha kweli kweli. Umefurahi eh?
Sana. Tunaelekea wapi?
Bwana, wakati huu sasa tunasema wanafunzi hawa si tu katika maswali ya kujenga hoja, kujibu maswali, bali hata katika mafunzo kwa vitendo wako vizuri vibaya mno.
Mbona unamaliza uondo? Unaposema vibaya unamtisha mtazamaji.
Yaani wapo vizuri sana na kuhakikishia. Na mtazamaji wa TBC, bado tunaendelea na bado tupo na lile dude letu kubwa, Talanta, kipindi kilichopo hewani, na sasa ni katika mafunzo kwa vitendo. Hakika yale waliojifunza darasani sasa wanatuonesha kwa mifano na namna gani wao ni wajuzi wa mambo haya. Unaambiwa siku zote lililopo moyoni linajidhihirisha katika tabasamu na usoni. Unaona wanafunzi hawa hapa wakiwa wameketi, mafunzo haya ni ya fizikia. Hem, jiulize katika umri huu wanafunzi hawa wanaweza kuweza kuyakamatilia yale ambayo wamefundishwa darasani na kuweza kuyafanya katika vitendo. Umri unaonekana ni kama vile ni wadogo sana, lakini wao wanakuambia ni kwamba wao wametopea na kutabahari kweli kweli katika masuala haya ya fizikia. Si haya tu bali mengi hapa. Hapa nimeambiwa RIDHWAA, hata mapishi yapo hapa. Unajua atatupikia nini, na katika mwezi huu namna fulani hivi kutapendeza kweli. Hapo baadaye tutakwenda kufuturu pamoja na mambo yatakaa vizuri kabisa. Na kama unavyotazama wapo wengi kweli hapa. Kwa hiyo tutaanza mmoja mmoja na kile ambacho wanakwenda kukifanya, tutahamia sehemu nyingine na sehemu nyingine, na mwisho wa siku wewe uliopo nyumbani utakuwa umejifunza na mzazi utaamini ya kwamba usimwache elimu ende zake. Basi tuanze kwa unaweza kusimama, mnaweza mkasimama kidogo, kwa nini wenye jaribio lenu hili tuweze kujifunza kutoka kwenu. Aha.
Sisi tutaonyesha upande wa gesi. Sasa hapa kuna hewa. Kwa hiyo tutaonyesha hewa vipi inatanuka mpaka, yani hewa inatanukaje na madhara yake itasababisha nini. Kwa hiyo ndo tutasubiria awashe mishumaa yote. Haya. Eneo hili hapa lina hewa. Sasa eneo hili lenye hewa na hapa kuna moto. Hewa iliyokuwa juu ya moto itatanuka. Kwa ajili gani? Kwa sababu itakuwa inachomwa. Nimesema hewa ikiwa mada yote ile ikiwa inachoma ina tabia ya kutanuka. Ikiwa inatanuka, volume yake, ujazo unakuwa unaongezeka. Alafu density inakuwa inapungua. Wakati hivi vinavyofanyika, density ikipungua, hewa inakuwa nyepesi. Ikiwa nyepesi, itafanya hewa itapanda juu haraka. Ikishapanda haraka, itaenda kwenye hizi blades.
Itaenda hapo, itasababisha hizi blades kuzunguka kama inavyoonekana hapo.
Sasa kwa ninyi wanafizikia, labda jaribio hili linatumika sana sana kwenye kitu gani?
Jaribio hili kama maisha ya kila siku.
Labda tu katika masuala yenu ya kisayansi kwamba hiki kitu kinatumika wapi, labda viwandani au inatumika kusaidia kitu fulani fulani, tuweze kujua kwa sisi ambao si wanafizikia.
Hii hapa viwandani au sehemu nyingine hapana, lakini katika kufundisha wanafunzi shuleni ndo inatumika. Inaonyesha vipi hii hewa ikitanuka inasababisha madhara gani. Kwa hiyo hapa ndo inaonyesha wanafunzi wanakuwa wanajifunza kupitia hii project yetu tulioitengeneza.
Kwa hiyo labda kwa swali la mwisho, huo moto ukiwa haujawashwa hapa, hizi turbine au hizi propeller zinakuwa hazizunguki?
Unaona, unajua tulipoanza jaribio letu tumezima kwanza feni. Hapa hatuhitaji hewa yoyote, imadi hii hapa isije ikazungushwa. Tunataka tuonyeshe vipi ule moto ndo inaweza kutanua. Kwa hiyo hapa tukizima hii hapa haiwezi kuzunguka. Labda kuwe kuna upepo unaopiga hii itazunguka. Lakini hii mishumaa ikija ikazimwa haiwezi kuzunguka. Kwa hiyo itabaki tu yenyewe wenyewe, haizunguki wala haifanyi chochote.
Imechukua muda gani kujifunza vitu kama hivi?
Kujifunza kitu kama hiki, yani kama lisali moja, kwa sababu hivi vitu sio kigumu sana mtu yani kushindwa kuelewa. Ni nyepesi sana. Mtu ukikaa naye tu kidogo hapo mtu anakuwa unajifunza. Kwa hiyo sio ngumu, na hivi walimu wetu wanavyotufundisha vizuri kabisa, tunaelewa, hatuna changamoto yoyote ile, tunaelewa vizuri.
Jaishia hapo, bado wapo wengine hapo nao wana mafunzo kadha wa kadha ambao wametuandalia hapa. Kwenu ninyi upande wenu mmetuandalia funzo la namna gani?
Leo tumewaandalia athari za mgandamizo wa hewa kwa kuperform experiment ambayo ni simple sana.
Unatuambia simple, basi tushuhudie hatua zake, mnafanya nini ili tuweze kuona mgandamizo wa hewa wenyewe unatokea vipi. Karibuni.
Nipo hapa kuonesha athari za mgandamizo wa hewa kwa kutumia kimiminika ambacho ni maji. Maji ambayo yametiwa rangi kama tunavyoyaona haya hapa, yametiwa rangi ya orange. Pia tuna sahani na pia tuna glasi ambayo ni empty, haina kitu. Pia tuna mshumaa na pia tuna kiberiti. Tutaanza kufanya experiment yetu kwa kuwasha mshumaa na kuweka katikati ya sahani. Baada ya kuusimamisha mshumaa wetu kama tunavyoona, tutachukua kimiminika ambacho ni maji yenye rangi, tutatia kwenye sahani yetu. Haya maji yanatutosha. Baada ya hapa, tutachukua glasi ambayo haina kitu, tutafunika katika mshumaa wetu. Kwa sababu mshumaa wetu ni mfupi, itatubidi tutumie hii glasi ambayo ni refu. Kitakachotokea, mshumaa utazimika, na tutaeleza ni kwa nini mshumaa umezimika. Na pia hii kimiminika kilichokuwepo hapa kitapanda kwenye glasi. Ngoja tu observe kinachotokea. Kama tunavyoona hapa, mshumaa wetu ushazimika. Lakini pia tukiangalia hapa, kimiminika chetu kimeanza kupanda ndani ya glass. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya mgandamizo. Mgandamizo wa hewa uliokuwepo ndani ya glass ni mdogo, kwa sababu humu ndani ya glass kuna oxygen gas, lakini oxygen gas iliyokuwepo ndani ya glass ipo katika kiwango kidogo, na pia hiyo oxygen gas imemalizwa na huu mshumaa uliokuwepo humu ndani. Kwa hiyo oxygen gas imemalizwa na huu mshumaa. Kwa hiyo kama tunavyojua, hewa, kiasi cha hewa ndio kitakuja kudetermine air pressure, atmospheric pressure iliyokuwepo humu ndani. Kwa hiyo kama hewa ipo humu ndani ni ndogo, atmospheric pressure itakuwa ndogo humu ndani ya glass. Lakini pia ukiangalia upande mwingine, huku nje ya glass kuna mgandamizo mkubwa wa hewa. Kwa hiyo tofauti Ya mgandamizo wa hewa nje ya glass na ndani ya glass ina create force, yani force, nguvu ambayo inakuja kupush ikimiminika kutoka kwenye sahani kuja kwenye glass. Ndio maana kimiminika chetu kimepanda kwenye glass, ni kwa sababu ya tofauti ya pressure ambayo ni mgandamizo. Kwa hiyo hiyo pressure inapatikana kutoka kwenye eneo ambao kuna mgandamizo mkubwa ambao ni nje ya glass yetu, kuna mgandamizo mkubwa, ndio sehemu ambapo force inatokea, ndio inakuja kupush ili liquid yetu inapanda. Ndio maana tumeona hapa maji yetu yamepanda katika glass kwa sababu ya tofauti ya mgandamizo nje na ndani ya glass.
Basi vizuri kabisa, umeona vya kupendeza, umeshuhudia hapo jaribio hilo la pili, lakini kuna jaribio lingine hapa. Nimekutana na Maalim. Inaonekana umri wako mdogo bana na umbo lako dogo, lakini vifaa ulivyonavyo hapa ni kama vya kutamausha na kustusha. Ni kitu gani hiki umetuandalia?
Hapa nimetengeneza kitu ambacho kinaweza kujua uwepo wa tetemeko la ardhi.
Ah, usifanye hivyo bana. Inawezekana vipi? Simama kwanza tukuone bana. Kwa hiyo tunapozungumzia matetemeko, kifaa hiki kinaweza kuwa ni moja kikiendelezwa kinatuwezesha sisi kuweza kupima na kugundua hapa kuna tetemeko la ardhi.
Ndiyo.
Umetumia kitu gani na nini na nini mpaka ukakamilisha kitu hiki na kinafanyaje kazi?
Kwanza, tetemeko la ardhi linasababishwa na nguvu zilizopo chini ya ardhi kusuguana. Baada ya msuguano huo itazalisha kutetemeka. Kutetemeka huko kutafanya surface ya juu ya dunia ifanye kutetemeka, yani tetemeko la ardhi.
Kwa hiyo hiki ni kama kile kipimo cha kinaitwa Richter, eh? Ndio kinatumika kupima nani, eh? Tetemeko la ardhi, eh? Sasa kwako hiki umetumia nini na nini na kinawezaje kufanya kazi?
Kwa hapa nimetumia betri, waya, swichi, hii bolti ambayo inatumika kama uzito. Hapa ndani ya kifuniko kuna bulb na hiki kifuniko. Hiki kifaa kinatumika katika majengo marefu au makampuni makubwa, mashule na majumbani. Kifaa hiki kinaweza kufanya kazi pale endapo tetemeko litataka kutokea. Hapa kuna taa ambayo itaonyesha ishara ya kwamba kuna tetemeko ili kuwakinga watu na vifo na majeruhi.
Tuone kinafanyaje kazi. Kinafanya kazi kweli au ndio kitabuma hapa tuanze kucheka sisi?
Hapana, kinafanya kazi kweli.
Aya, tuone kinafanyaje kazi.
Lakini baadhi ya vifaa hivi vinawekwa automatically. Yaani tetemeko likija itaonyesha moja kwa moja bila kuwashwa wala kufanya chochote. Lakini kwa mimi nilivyotengeneza hapa inabidi tuwashe ili tuonyeshe. Tuchukulie surface hii ya meza ndio ardhi yetu na kifaa tumekiweka kwa juu. Tetemeko, endapo tetemeko litatokea mfano wa hivi, taa hii itaonyesha ishara ya kwamba kuna tetemeko la ardhi katika maeneo haya, ili watu waweze kujikinga na tetemeko hilo kutokana na vifo na majeruhi.
Kwa hiyo kukiwa kumetulia kama hivi, hakuna rapsha rapsha, hakuna mtetemeko wote, taa inakuwa imezima. Sasa mbona kama nikikaa muda fulani naona inafanya mwiku mwiku?
Hapo imezima.
Kwa hiyo hapa hakuna tetemeko.
Ndio.
Nikifanya hivi, kwa hiyo hapo watu watoke nduki hapo.
Taa inawaka hapo.
Ka. Umewezaje kubuni kitu kama hiki?
Kubuni kitu kama hiki nimesaidiwa kwanza na mwalimu wangu anayenifundisha na pia jitihada zangu.
Ndoto yako baadaye ni kuja kuwa, kwa sababu kama umeanza na wazo kama hili, ndoto yako ni kutengeneza vitu vya namna gani na baadaye unataka kuwa nani ukiwa, kwa sababu naona bado kwanza unasoma kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha 4.
Cha 4. Kweli kabisa.
Ndio.
Cha pili ushapita huko kote. Sasa hivi upo cha 4. Ah, masiala hilo bana. Kwa hiyo baadaye unatarajia kuwa nani?
Engineer.
Ah, muhandisi wa mitambo mitambo kama hii. Hem, tetemesha kidogo tuone tena. Mtazamaji, hilo ndio tetemeko lenyewe sasa. Ukishuhudia hali kama hii toka nduki. Muhandisi amekwisha kutuambia. Shule ya sekondari RIDHWAA. Sasa nikufahamishe kitu kimoja. Vitu bado ni vingi na wanaambia kwamba usichelewe. Kwa sababu Hapa nimeambiwa wapo akina Harid Gangana, wapo akina Esero Mafuru, wapo akina Elizabeth Mramba, wapo na maripota wengine wa kutosha kabisa wakina Kastirio Manosa na wengine wengi ikiwa unapendeza kweli kweli. Wapo hapa, utashuhudia vipaji vya utangazaji, mapishi pia unajifunza vizuri. Unapangaje kukosa? Lakini vile vile unafahamu urembo pamoja na utanashati unatakiwa vile vile. Hapa wanafunzi ni wataalamu katika kuchora zile ina. Unapendeza kweli kweli. Sasa mimi sitaki nizungumze sana, twende tukashuhudie moja kwa moja. Jina langu mimi ni Njoba Mwejibe, lakini usisahau kipindi hiki bila Flora Ngailo kinakuwa hakijapendeza. Asante, twende huko tukashuhudie.
Mpenzi mtazamaji wa TBC1, uhali gani? Ni tumaini langu kwamba uko heri wa afya. Asante sana kwa kuendelea kusalia katika runinga yako. Na hivi sasa ni wasaa wa habari, lakini kabla kutazama habari kamili, tuangazie muhtasari wake. Mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali jijini Dar es Salaam yasababisha mafuriko makubwa katika maeneo ya Jangwani. Shirika la utangazaji Tanzania TBC Taifa limeunga mkono jitihada za serikali katika kusaka na kuibua vipaji nchini na kutembelea mashuleni, ikiwemo moja kati ya shule jijini Dar es Salaam, shule ya RIDHWAA Seminari iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu anaripoti zaidi.
Naam, nimekupata Ismail Rubea. Na mpenzi mtazamaji, hapa nilipo nipo katika shule ya RIDHWAA Seminari katika tamasha ambalo limeanzishwa na TBC1 katika kuibua na kusaka vipaji ambavyo vinaonekana kwa vijana ambao waliopo mashuleni, ikiaminika kwamba elimu sio ya darasani tu ambayo inaweza ikamwezesha kijana katika kupambana katika changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini pia kuna vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amevigawa kama zawadi kwa wanafunzi hawa, wakituonyesha vipaji mbalimbali katika fani tofauti tofauti, ikiwemo michezo, kukimbia, kuimba, kucheza na hata kutengeneza vifaa mbalimbali ambavyo tunaweza kuvitumia katika jamii yetu. Mimi ni Husna Juma wa TBC1.
Na natamatisha habari taarifa yetu habari usiku huu wa leo. Kwa niaba ya TBC1, langu jina ni Ismail Rashid Rubea, nilikuwa na Husna Juma na Flora Ngairo katika lugha ya alama. Tukutakia usiku mwema pamoja na mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante sana na chao.
Assalamu alaikum, mimi ni Nazareti Utepe. Ungana nami katika nusu fainali ya kombe la dunia huku Qatar 2022. Leo anakutana, hii ni vita ya ukoloni, mtawala dhidi ya mtawaliwa. Mnamo mwaka 1978 Morocco katika nusu fainali ya kombe la dunia aliweza kufanya sabu mbili ya ndugu kaka na mdogo ambaye alikuwa ni Sufiani Amrabat na Nuaim Amrabat. Lakini pia mechi hii ndiyo timu pekee iliyosalia tegemezi la Afrika, Morocco. Naye wakina baba wakina mama wa Afrika wakiwa wanategemea mategemezi makubwa. Ewa, marhaban bikum. Ewa, sawia kabisa, mnanipata kutokea TBC1. Mechi iko live kupitia TBC1. Ungana nami Nazareth Utepe katika mechi kubwa kabisa na adhim. Marhaba, shabash kabisa.
Mchezo huu wa karate ni mchezo mzuri sana, kwani cha kwanza hutusaidia kujihami. Kwa hiyo inatupasa vijana wote tukipata muda tujaribu kucheza michezo hii. Shukran. Spidach. Ray. Ray. Ayo. Process Gerembarai. Hai 1. Hai 2. Sambo Nzuki.
Hai 3 4 Kiai Maiten Ich Nin San Chi Akiai Maiten Shitoke Hai 1 2 3 4 5 Kiai Maiten Ich Nin San Chi Akiai Maiten Mawashigeri Ich Nin San Chi Maiten Hai Ich Nin San Chi Hai Kiai Maiten Hayo Spidach Ray Yo.
Kwa majina naitwa Hajra Taha Jivanji, na kipaji cha kuchora.
Haya jamani, hatimaye na mimi nimependeza. Haya, asante jamani, sio tu kuchora, hata kupika wapo. Na sasa nampasia Njoba, naona mate yanamtoka kule. Jamani, RIDHWAA, hakika kuna vipaji.
Siku zote Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua. Mwenzangu akachagua urembo, mimi nikachagua mapishi. Mambo ya toham, si unafahamu eh? Namna ile. Kuta mapishi hapa ikiwa imetaradadi kweli kweli, na kilichonifurahisha zaidi nafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, yeye ni champion au tunasema yeye ni balozi mkuu kabisa katika masuala mazima ya nishati safi ya kupikia. Amekuwa akilizungumza hili na akifanya kwa vitendo. Kilichonifurahisha zaidi, wanafunzi hawa na katika shule hii wao katika mapishi yao wametumia nishati safi ya kupikia. Kwanza ni rahisi namna gani kutumia nishati safi?
Kwa sababu ukitumia nishati safi inarahisisha, kwanza inakufanya yani ina
Haraka ile, unapika kwa haraka.
Ndio.
Unapika kwa haraka eh? Na chakula kinakuwa
Yani inaokoa muda.
na chakula kinakuwa kisafi.
Ndio.
Ulikuwa ukipika nini wewe?
Superget omelette.
Ambayo inamaanisha nini?
Ni tambi za superget ambazo zinachanganywa na mayai.
Kwa zinakuwa tamu kweli kweli ni. Maalum kwa kula nini, futari jioni au daku?
Unaweza ukala vyovyote kama futari, daku. Lakini daku hauruhusiwi kula vyakula vizito, kwa hiyo unaruhusiwa kula.
Kwa hiyo ni kizito. Lakini mbona muonekano wake kama kinavutia machoni fulani?
Kinavutia ndio, lakini ni chakula kizito.
Aha, unatumia muda gani kupika?
Kama dakika 10 hivi.
Kwa kweli kupika ni kipaji na mtu ambaye ana hobi nacho. Kwa hiyo kama mimi instead, kwa mfano nikasema nina hobi ya kupika, naweza hata mtu akafungua restaurant yake, nikasong mpaka nikasubiri kwenda chuo form 4. Naweza kwanza nikafungua restaurant, unauza vyakula, unafanya na kazi kadhalika.
Limekuwa ni jambo la heri sana kuwepo hapa RIDHWAA shule ya sekondari seminari hapa. Hakika toka dakika ya kwanza imekuwa ni darasa na mpaka nukta hii ni darasa tosha. Hapana shaka siku zote liangukapo kutikavu, na unaambiwa kutoboka kwa kiatu si mwisho safari. Muda umetutupa mkono, ni kuhakikishie kwamba wiki ijayo kuna jambo lingine kubwa zaidi. Asante sana timu nzima iliyofanikisha jambo hili, Kenny Masauti, Grace mpiga picha, Mwanahija na mwongozaji wa kipindi hichi Rehema Ule. Hakika tumekaa kibabe sana. Flora Ngailo, mimi naondoka kwenye mapishi huko, si unaona eh? Wewe na urembo wako, mimi na chakula. Nani amefaidi? Mpaka kwa mara nyingine, jina langu ni Njoba Mwajibe. Ciao. Bye.